Kwa mtazamo wa chini, utadhani hii ni nyumba ya kawaida. Hata hivyo, ufikapo juu, shughuli ya kilimo inaendelea. Ndio kazi ya Cleopas Obugi aliyevalia njuga kilimo mseto kutoka mwaka 2017 kama njia kuu ya kujipatia riziki.
Si eti kwamba nilikuwa na pesa nyingi ya kuanzia kufanya hii mradi yangu yote. Ni ile kuanza kidogo kidogo, ukiongezea, ukipata kaloni kidogo unaongezea.
Shamba lake Obugi liko kilomita 4 tu kutoka mji wa Kisii. Juu ya paa la nyumba yake yenye vyumba viwili, amefanikiwa kuweka mabanda kitalu mawili ambapo amepanda mimea tofauti.
Katika hili shamba nimepanda matunda mbalimbali kama strawberry ndani ya greenhouse, kuna passion fruits, kuna gooseberries, niko na mboga kama sukuma, spinach, managu, nina kama vitunguu kwa familia kutumia, nina uyoga, mushrooms, niko na mbuzi wa maziwa, niko na ng'ombe wa maziwa, niko na samaki, niko na kuku na niko na ndege wengine hao wa kufugwa kama kanga, bata na kurukuru. Na nimekuwa nikipanda nyanya ndani lakini zinafanya vizuri.
Ametumia mbao na karatasi ya plastiki kuunda greenhouse yake yenye ukubwa wa futi 8 kwa 20. Aidha, kilimo hiki kimemwezesha Obugi kupunguza gharama zake.
Nikitoa mbolea kwa mbuzi nawekea mimea. Na hii mimea kama mboga ikiwa nyingi, kama imekosa soko napea mbuzi wanakula. Matawi ya strawberry mbuzi wanakula, mbolea ya mbuzi ama ng'ombe ama kuku nawekea mimea yangu.
Licha ya hayo, Obugi anaweza kutia kibindoni zaidi ya shilingi 20,000 kila mwezi kama mapato kutoka kwa kilimo chake. Obugi anafahamu changamoto zilizopo kwa wakulima wa mjini. Hata hivyo, uvumbuzi wa teknolojia mbalimbali zitawezesha wengi kuendesha shughuli za kilimo mahala padogo. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.